Habari yako?
Safi za leo.
Safi.
Mambo.
Fresh, mna vibe.
Habari ya majukumu.
Mna vibe.
Kama lote na ili sidhani kama litapoa leo wala kesho kwa sababu ndo kumepambazuka, ndo kumekucha, zoezi linaendelea, maandalizi ndo yalishafanyika, kwa hiyo sasa hivi ni ukamilifu tu wa kile ambacho kimeandaliwa.
Mnafunga lakini leo unaonekana mna furaha zaidi. Kwa nini?
Furaha ipo kwa sababu furaha iko sehemu mbili. Matokeo ya kupata magoli mawili yalikuwa ni mazuri kwa sababu ya kulingana na ligi jinsi inavyoendelea na ukiangalia namna gani ambavyo mwenzetu anafanya vizuri sasa hivi magoli, kupata uwiano wa magoli kuanzia mawili kwenda juu ni uwiano mzuri ambao unaweza kufanya uwe na bashasha, lakini vile vile kulingana na mchezaji wetu ambaye kwa takriban mechi mbili tatu hivi hajapata goli na leo ameweza kupata goli ambalo kidogo limetuongezea hiyo chachu ambayo nimeongelea, ndio vibe ambayo limeongezeka. Kwa hiyo vibe limeongezeka katika sehemu kuu mbili, matokeo kupata chanya, lakini pia kupata magoli mawili ambayo kimsingi ambayo yana motivate kuelekea mechi inayokuja.
Matamu, tena goli tamu.
Moses Phiri magoli mawili, Mayele magoli mawili.
Nafikiri bado kwa sababu hii ni mechi ya pili katika ligi na bado tuna msukumo mkubwa sana kuelekea mechi nyingine. Kwa hiyo kwa Phiri kama Phiri amefanya kitu kizuri na yeye Mayele anaendeleza pale alipoishia. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kwa upande wangu naona ni kizuri na ligi itazidi kuwa ngumu zaidi.
Mmerejea kileleni, mtani ameishuka pa nafasi ya pili mkiwa sawa kwa alama.
Shida sio kuwa sawa kwa alama. Shida ndo hichi ambacho nachokuongelea kwamba magoli yana
Goli.
Magoli mengi.
umuhimu mkubwa sana katika mwendelezo wa hii ligi katika msimu huu.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo sisi pia tunakwenda kulingana na msukumo wa ligi jinsi ulivyo. Kwa hiyo ligi inavyokwenda na ndivyo ambavyo na sisi tunatakiwa tuende nayo hivyo hivyo. Lakini kikubwa ambacho napenda na kimenifurahisha zaidi ni siku hadi siku naona chemistry ya timu inabadilika, kwa sababu timu ilikuwa haichezi katika chemistry nzuri. Lakini siku by siku chemistry inazidi kuongezeka, japokuwa changamoto ipo katika finishing, lakini sioni kama kuna haja ya kuongelea hiyo ikiwa bado unapata matokeo.
Utamu unaongezeka.
Unaweza ukawa finishing yako ni mbovu. Kwa mfano leo tulikuwa tuna uwezo wa almost kuscore zaidi ya goli 5.
Kwa hiyo tunaweza kusema labda tuzungumzie ubora wa Kagera. Golikipa pengine au wachezaji performance yao.
No, kwa sababu nafasi ambazo tulizopata sio kwamba ni ubora wa Kagera. Ni sisi tulikosa ile marking, tulikosa ile finishing line kufanya kazi yake kwa wakati. Kuna mipira ambayo ulikuwa unaiona kabisa inafika kwenye njia, ilikuwa inakosa mtu ambao wa kufanya touch moja tu kutia kambani. Na ni matumaini yangu viongozi wataliangalia, nikiongelea viongozi manake technical bench wataangalia mapungufu ambayo leo yaliyojitokeza na watalifanyia kazi katika mazoezi, na mechi ijayo tutapata magoli mengi.
Good. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.